The 4 days President Ruto's tour concluded in Kanduyi constituency, where he said the government has plans to relocate State Lodge to Mabanga, a move that will create space for planned infrastructure development and attract more investors to Bungoma County and the entire Western region.
Wacha hapa nyumba tujenge ya wananchi. State Lodge tutapeleka huko Mabanga. Ama mnasemaje? Tuendelee ama tuendelee? Sio State Lodge iende huko Mabanga. Hapa tujenge manyumba ya wananchi. Hapa tutajenga mall kubwa. Hapa tutajenga shule. Hapa tutajenga hospitali. Tuhakikishe ya kwamba wale watu watakao kuja kuishi hapa watakuwa na makao ya sawasawa, and that is how you are going to change the skyline of Bungoma County.
While addressing the gathering, National Assembly Speaker Moses Wetangula urged the residents of the Western region to avoid the politics of division and instead support President William Ruto's second term bid, saying unity will ensure continuation of the development projects.
Nzoia, Bungoma, Busia, Vihiga, Kakamega, hatuna nafasi na siasa ya ukabila, hatuna nafasi na siasa ya chuki, hatuna nafasi na siasa yasiyoleta maendeleo. We want to stand together as one, work together as one, face our destiny as one, and head to Singapore together.
Bungoma Governor Kenneth Lusaka, Senator David Wakoli and Kanduyi Member of Parliament John Makali also used the occasion to ask the president to support more development projects in the county, including roads, agriculture and other economic programs to benefit residents.
Barabara ya kutoka pale Musikoma kupita Sang'alo kwenda pale Doro, Mheshimiwa Rais, tunataka uharakishe huyo mfanyikazi aweze kufanya hiyo kazi. Mheshimiwa Rais, pia hawa comrades tutulie, hawa pia ulikuwa umetoa instruction kwamba ile barabara iko kule ndani ndani katika hostel zao itengenezwe. Mheshimiwa Rais, pia nataka kukumbusha kwamba yule contractor aweze kufanya kazi kwa bidii.
Ile barabara tu ya Musikoma kwenda Dorof, ile barabara ya Bungoma ya Kitale, Mheshimiwa Rais, na hawa wananchi wamenihakikisha ya kwamba watatupatia hata hizo kadi za kura tukae nazo hadi 2027.
President, ningependa kukuomba kwa heshima ya wakulima wa Bungoma, wangeomba Kitinda Dairy hii ambayo miaka nenda rudi, wakati wa Kibaki, wakati wa Uhuru walikuwa wanafanyia siasa. Wakati wako Mheshimiwa Rais, tunaomba milioni 100, weka Kitinda Dairy, watu waanze kunywa maziwa ya Bungoma.
Sirisia MP John Waluke called on the president to work with all leaders from the Western region during his re-election campaign, saying inclusivity among leaders will strengthen unity and improve the chances of success.
Tunataka viongozi haswa sisi wanasiasa tuwe tunasema ukweli kwa rais. Wengine wako na uongo uongo, na hiyo ndio sisi hapana taka. So rais, wewe pangana na sisi kisawasawa, ili re-election yako ikuwe rahisi, usikuwe tu tunategemea watu mtu mmoja ama watu wawili. Hapana taka hiyo.
Reporting for Tandao TV News Outlook, I'm Evans Ahao.